Wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya imamil mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharafil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Awali ya yote hatuna budi kupeleka many thanks to our God to be alive, kwa kuwa hai bila kupeleka application yoyote. Lakini pia many thanks to our parents, shukrani zetu nyingi kwa wazazi wetu kwa kutufundisha how to live with the different people in the world, jinsi ya kuishi na watu tofauti katika ulimwengu, kwani watu wapo tofauti na tabia tofauti na mwenendo tofauti. Sahaba mmoja leo ndo chachu ya somo letu hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsifu, anamwambia inna fika khaslatan, inna fika khaslatain yuhibbuhum Allah, alhilmu wal anatu. Sahaba mmoja Mtume anamsifu, anamwambia unayo mambo mawili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda, bimaana nasi tuige katika mawili hayo. Na ukiwa na mambo mawili haya, wewe ni mtu miongoni mwa watu. Waarabu wanena yuqasamu almar'u baina asgharain allisanun walqalbun, mtu hupimwa kwa vitu viwili, hupimwa kwa ulimi na hupimwa kwa moyo. Introduction ya mtu, introduce yake ni pale akizungumza. Akizungumza utamjua huyu ana ilmu au ni debe tu linapiga kelele, huyu ni muungwana au hana heshima. Ulimi unakubainisha, unakuintroduce who is we ni kama nani katika ulimwengu. Na kitu ghali kuliko vyote ni heshima. Mwingereza sema I am looking after my honor very much.
I am looking after my honor very much. Naichunga sana sana heshima yangu. Naitunza heshima. Kuna looking after, kuna looking for na kuna looking at. I am looking at you very much. Sawa, eh? Looking at ni kutazama. I am looking at heights, buildings. Naangalia majengo marefu. I am looking at. I am looking for, kutunza. I am looking for my properties very much. Sawa, eh? Natunza sana mali zangu. I am looking for my relatives very much. Tunza sana ndugu zangu. Lakini looking after, kutunza. Hii found kutafuta, sorry. Kwa hiyo I am looking after ni kutunza my honor very much. Kwa gharama yoyote gharamika, lakini usikubali heshima yako ikapotea bure bure. Usishushe heshima yako. Na mara nyingine mtu hushushwa heshima yake kwa kujishushia mwenyewe heshima, kwa ugomvi. Rahimallahu mra'an arafa qadrahu arafa makanahu wakafa inda haddihi. Mwenyezi Mungu humpa rehema zake anayejua mipaka yake ni ipi na akasimama beyond that line pale, akasimama alipopigiwa mstari bila kuvuka. Muungwana ni kitendo. You know what I'm saying? If you understood, say yes we are. Yes we are. Are you ready? Yes, we're ready. How do you simplify your mabosities? Say I simplify them well. You got a heri furwara. Sema yes. Sema yes. Ah. Unajua maana you got a heri furwara slang. Ake kichwa chako kimejaa maji na wewe unasema yes. Nachemshana kidogo. Lakini wengine wakiongea Kiingereza utafikiri wahai. Lakini ni muhimu. Heshima. Heshima. Wanasema heshima ni kitu cha bure, hakiuzwi. Jiheshimu. Jiheshimu kuanzia mavazi, lakini pia tembea palipokuwa pako. Mnaujua ulimi unaishi na meno, bayadhi lasnan, meno meupe, shadid mughalladha, magumu mazito meno. Lakini ulimi layinan min harir, laini. Sasa ulimi umeweza kuishi na meno kwa sababu hautembei kwenye position ya meno. Unasafiri, lakini ukiona meno anarudi sehemu zake, ulimi haunang'ang'ania, unaondoka. Kwa sababu uking'ang'ania pale utaumizwa ulimi. Na mara moja moja meno yanaugonga ulimi, lakini hauweki nia ya kulipiza kisasi, unazidi kukaa mbali, mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo Inna fika khaslatain yuhibbuhum Allah. Sahaba, wewe una mambo mawili Mwenyezi Mungu anayapenda. Mambo yenyewe alhilmu, alhilmu, upole. Halim, sema halima na halimu, mpole mwanaume, pole mwanamke. Alhilmun ni upole, hilman upole. Sawa. Upole ni sifa moja kubwa. Kuna upole na ugoigoi. Mambo yako usiwe na hirs, usiwe na pupa na papara. At-taanni min Allahi, upole asili yake unatokamana na Mwenyezi Mungu. Hata Mwenyezi Mungu huumba baadhi ya vitu vyake taratibu taratibu, hana haraka. Binadamu aliumbwa ambaye ni mzee Adam miaka 40 timthalan, ilikuwa sanamu tu, hana roho, hana chochote. Mungu hana haraka, na angekuwa na haraka tushakufa wote. Maana baadhi wako watu wa motoni washamkera, lakini ashawazidishia siku, ngoja kwanza waishi, hana haraka. Sasa sahaba yule anaambiwa, kwanza una sifa ya upole. Mtu mpole ni mtu mzuri, hata mke mpole ni mzuri kweli kweli, hata mchumba, hata mpenzi. Mpenzi wangu ni mpole. Kinyume cha mpole wa moto, mtata. Lakini sifa ya pili, anatun, umakini. Sifa mbili hizi, upole na umakini katika mambo. Hizi sifa ukizimiliki, likikujia mbele yako neno, likikujia mbele yako tendo, kwanza unaliweka mkononi, unalifanyia tafiti ya muda mrefu. Hata ukiamka maamuzi yako ni ya kiungwana, hujikwai. Ndivyo sivyo? Sasa mtu makini, cha kwanza awe na sifa ya kujiongeza. Idha tathaaba ahadukum, atakapo kenda miayo mmoja wenu. Miayo ni falyadhau yadahu ala fihi, aweke mkono wake juu ya mdomo wake hivi. Wala yaawi, na asipige makelele. Unavyoachamba asubuhi asubuhi bwana. Fa inna shaitana yadhahaku minhu, shetani anamcheka. Kwa hiyo cha mwanzo usiseme mimba hii kila saa kama kila hapana. Kwanza uizuie isije, na ikiwa too much zuia mdomo hivi. Mara nyingine midomo inanuka, umetoka kuamka, hujala kitu muda mrefu. Kwa hiyo mtu ambaye ni makini hujiongeza. La kwanza hilo. La pili, idha tajashaa ahadukum, atakapocheua mmoja wenu, au atasa, au akapiga chafya, fala yarfa bihi masauta, kwa mawili haya asinyanyue sauti. Ukicheua cheua kistaarabu, jiongeze, sio mbele za watu umpiga mbwewe kama ng'ombe. Shibe mwana malevya, njaa mwana malegeza. Huo Uswahili.
Chafya pia ukicheo, alhamdulillah, shiba. Hatujasema usicheue, lakini usiwe kama mnyama. Lakini chafya nao piga chafya kistaarabu, iwe chini sauti, mpaka mtu mmoja ambaye usizuie hiyo, usizuie, iache itoke kiafya. Lakini alafu unaangalia pembeni, unatembea na leso, na usiambukize watu mafua. Lakini chafya nyingine kama ugomvi, tunajua chafya pengine ni katika askari wa Allah, au vipi? Mnaijua chafya? Chafya mnaijua? Chafya ndo uzima, sawa? Mzee Adamu alivyotiliwa roho, ilivyoingia mwilini, faatasa, akapiga chafya. Malaika akamwambia kuli alhamdulillah yarhamuka rabbuka, sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atakurehemu. Na iko hadithi, inna Allaha yuhibbu al-utas wa yakrahu at-tathaubu, Mwenyezi Mungu anawapenda wanaopiga chafya na anawachukia wanaopiga miayo. Habari ya mjini ndio hiyo. Na mgonjwa ukimwona anapiga chafya, kufa bado. Chafya ni uzima, na ndio maana tunasema chafya si mchezo. Chafya kwa sababu ni mzima, yanajitaka peke yake. Hata kama unakula lile tonge, chafya ikija unaliweka pembeni. Umeona? Hata kama unaongea na mtu, yenyewe ikitaka kuja ina fujo. Subiri, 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 subiri. Mtu anaangalia kuna nini? Haijaja. Hata kama unaongea na simu, ndio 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 ndio. Ole wako uwe na tumbo la gesi, utatutia aibu. Ikija chafya ile haina subira. Chafya. Sasa ile chafya ikija inatakiwa kwa heshima, sio hizo fujo hizo. Nachemua mpaka mtu anashindwa kukwambia tu bana bana, kama bosi mwenyewe ndio hivi mchafu mchafu, manake mate yote pana. Hilo la pili, miayo, kucheua, kupiga chafya. La tatu katika kujiongeza, idha staadhana ahadukum thalathan wa lam yu'dhanu lahu falyarji'. Akigonga mlango mmoja wenu ofisini au getini, akibonyeza king'ora au akigonga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hakuambiwa ingia, falyarji', arudi bwana. Tungekuwa wastaarabu, tungekuwa tupeani tabu. Inawezekana nishakuona kwa kamera, lakini time hii na mambo yangu bwana, sikutaka uje. Kwa hiyo ngo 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 ngo, subiri, ngong, subiri, ngo, kimya, nenda zako. Lakini baada hapo mpaka unafungua mlango, hamsikii, mmo humu. Sio ustaarabu, sio ustaarabu. Mafundisho hayasemi hivyo. Heshima kitu muhimu sana. Hilo Ni jambo la tatu. Hii nayo ni katika kujiongeza. Katika kujiongeza, mtu akikuita pale ofisini au akitaka kukuambia jambo alafu anaangalia huku na huku, basi hiyo ni amana, ni siri, sio jitu zima mpaka mbele usije ukasema. Kuwa na kifua ni sehemu ya imani. Siku hizi wanawake hawana vifua, wanaume ndio bomu kabisa siku hizi. Wanaume hawana siri bwana. Mtu kashaambiwa jambo anaona kama mzigo atafuta pa kulisema. Si ushaambiwa usiseme. Umbea una trendi siku hizi sana. Umbea. Allahu Akbar. Ndio maisha. Acheni umbea. Majungu si mtaji ili utajirike. Hifadhi siri yako, unayatoa nje, ya watu yatapona. Weka akiba. Usijichoreshe. Hata ukiwa na rafiki, usiwe na rafiki ukamaliza yote, ukatapika yote. Iko siku anaweza akawa adui yako mkubwa, ukawa umeyakanyaga, lazima akuchomee picha, unazidi kununa, ndo unsemee yangu, si ulimwambia? Hakuna siri ya wawili, hakuna siri chini ya jua, siri ni yako mwenyewe. Kwa hiyo ukiambiwa siri usiseme. Ukiambiwa siri ya mtu usiseme. Hilo jambo la nne la kuzingatiwa mno katika mambo ya kiungwana na mambo ya kujiongeza. Tumeelewana eh? Lakini pia katika mambo ya kujiongeza, katika mambo ya kujiongeza, an-nadhafa, usafi ni jambo muhimu sana. Vaa smart, usiwe na haraka. Kaa kwenye kioo dakika 5, funga kilemba chako vizuri, safisha kofia yako vizuri, weka kanzu yako vizuri, vaa baibui yako vizuri. Leo maajabu, tulikuwa tunajua zamani wanaume tu ndo wananuka kama wanyama, kama mabeberu, mpaka wanawake. Mwanamke na jasho wapi na wapi. Mwanamke ni hata fikihi yake usafi ni muhimu sana. Ni watu hawasemi tu, lakini wakera, ukipita vumba leo vu, na unaitwa majina mabaya. Mwingine mchafu haogi, anajipiga mapafyumu tu. Oh, shoga, oga vizuri, jiweke smart. Mwanamke anatoka machunusi yamejaa usoni, mwanamke anakuwa hivyo kama ganda la fenesi, hata kutumbua anamjipua na anatoka nao. Hatari sana. Nidhafa, sawa eh? Usafi, usafi. Haya yote ni mambo ya kujiongeza, ni mambo ya kujiongeza. Jengine, ukiingia kwenye nyumba ya mtu usikae mpaka akuoneshe pa kukaa, usifanye feni mpaka akuruhusu au muulize. Lakini pia akitoka nje, we uwe wa mwanzo kutoka. Sio mtu mwambie tutoke basi nifunge, hapana bana. Hizo tabia hizo sizo, wala si tabia za sawasawa, wala si tabia za sawasawa. Hii yote ni hali ya kujiongeza na kujiweka katika hali kuwa smart. Vaa nguo yako vizuri, funga vifungo vizuri, Mambo mengine yasikilizeni makini sasa. Mambo mengine nilijia haya, nyinyi pamoja na hao watakaosikiliza CD hii. Siku hizi pia katika kujiongeza, maradhi ni mengi sana. Msisubiri kuumwa, kwani kinga ni bora kuliko tiba. Tunazo dawa za kiasili, nisikilizeni kwa makini sana hapa. Tunazo dawa za kiasili ambazo ni mfumo wa virutubisho, ni dawa chakula. Ni dawa chakula. Nisikilizeni kwa makini, na mkinisikiliza mtapata faida sana. Huyo alokaa hapo nani? Mwambie apite akae hapo. Tunaelewana? Nisikilizeni sekta hii. Hivi sasa kuna maradhi hatarishi. Mnanielewa vizuri? Kuna maradhi hatarishi. Miongoni mwa maradhi hatarishi kuna maradhi ya figo. Naongea na nyinyi kama watu wa zituoni hapa, japo na haya yatawahusu wanaosikia. Wallahi nisikizeni sana. Ukisubiri figo ikawa ina matatizo ushafeli. Na watu wengi kila kukicha wanakufa shauri ya maradhi kama hayo. Zinasababishwa na mambo mengi sana mafigo. Hata uchukuaji wa mazoezi kupitiliza, mavyuma makali yanaumiza figo. Kula vitu vikali, pombe, sawa eh? Lakini pia machumvi makali, lakini dawa zenye chemical kwa muda mrefu zinaua figo. Na figo kuuma kwake zinaanzia huku. Nisikilizeni, ukiona huku kunauma huku, ujue figo zishaanza. Sio tuna malaria, nipate sijui mzugwa, sijui mwarobaini, hatari. Lakini vyakula tunavyokula vingi vinatuathiri, tunapoteza figo. Figo ikishakufa, nisikilizeni vizuri, ikifa moja nyingine haiwezi kubeba ule mzigo, ipo njiani. Zamani ilikuwa mtu akifa figo mpaka India, siku hizi maanake figo inachuja mambo ya mkojo, umenisikia? Kwa hiyo ikifa mkojo hautoki, utaenda wapi sasa? Jibu lake unajaa, linaanza kufumuka tumbo, una hata hamu ya kula, inajaa miguu, utakufa. Sasa wewe unachotakiwa kufanywa, kwa sababu ndio ishakuwa ile tatizo, ndio unaenda kufanyiwa dialysis, kusafishwa. Ile kusafisha wanasema si tiba, ni kukuongezea, ni kufanya tu ile kazi ya figo kutoa yale maji yale. Kuna uma kule ni shida, lakini ni gharama karibia laki sijui na sijui 300,000 mara moja, na mtu anatoa kwa wiki karibia mara tatu ili apate kuishi. Njano imekujaa, yani ni tatizo kubwa sana, ni tatizo kubwa sana. Sasa nisikilizeni point yangu. Siku zote tunawaonesha watu dawa za figo, lakini na maana na familia yangu nitaiambia hivyo. Hizi dawa hizi tatu hizi, mtu mwenye matatizo ya figo, hii kwanza inaenda kuondosha kiwango cha sumu, maana wanakuwa na sumu nyingi. Akinywa hii inasafisha ile sumu one time, na mnawaona wanavyopata nafuu, mpaka wengine wanabahatika wanaacha ile dialysis kabisa. Ni the best sana. Hii dawa ya pili inasafisha kabisa ile figo yenyewe. Hii kama yule mzee wetu aliokujaga hapa, sio yeye, wengi wanaopona zile figo zao ni hii hapa. Ni ngumu mtu kuamini kwamba ashaanza kutolewa maji, anapoa na anakojoa. Lakini mtu wa figo mpaka anafikia hatua kwa siku maji yanywe bwana, akinywa ni hatari. Hii ni dawa ambayo inatibu vyote vya tumboni. Kama kuna alsa, madonda ya tumbo, Lakini kama kuna maini, kama kuna figo, lakini hii inawaongezea nguvu. Wale watu wa figo wakipanda hapa na hema, oh, haujiwezi. Lakini watu kitumiaga hivi wanakuwa vizuri. Sasa watu wa figo hizi washazijua na wanatumia na wanapata nafuu na wanaleta mrejesho mzuri. Sasa hizi dawa hizi nikwambie, inshallah hata ufanye ndo chakula chako, hazina madhara kwa sababu ni mfumo wa virutubisho. Hivi ni vyakula hivi. Umenielewa? Sasa alwikayatu khairum min alilaj. Siku zote kinga ni bora kuliko tiba. Nyie kwa sababu mpo jikoni, yale yalowaua wenzenu figo na nyie mnayatumia. Kwa hiyo figo zenu pia haziko salama. Ukitaka kusafiri kwenda nje unafanyiwa check up ya mwili mzima. Unashangaa unaambiwa we uendi una tatizo laini. Hey, bwana umenitia wasiwasi. Ndio huko pancha. Ukifanya full check up, body check up yote, ukianza kufanyiwa checking sasa hivi mwili mzima, lazima utakutwa na ila. Ndio maana wazungu hujifanyia service za miili yao mara kwa mara, kufanya check up, kufanya tafiti. Sisi hatufanyi, tunaenda hivyo hivyo kingwandu ngwandu tu tunaenda. Likikukuta ndo unaanza kutoa macho. Sijui wameniendea si mguu tupu, wacha nichupe. Yaani unasema hapana, si maradhi ya Mungu haya, nimerogwa, acha nichupe. Yaani uchupe mipaka ya Mungu uende kwa mganga kutizamia hizo figo zimekujaje. Hapana, vile vilivyowaumiza wenzio na wewe unavitumia. Sasa mwenzenu, natoa siri, nitoe nisitoe? Nitoe nisitoe? Mkija pale chini pale ofisini kwangu kuna machupa ya dawa. Haya, mimi naumwa. Mimi naumwa. Hizi utazikuta na utaratibu, wallahi. Na utaratibu. Wewe Rahma, kalete virobo vya chai. Wewe kalete majumua la mradhu. Yani zile dawa nikitumia kama hizi, pia hii nishatumia. Nimetiania tu kwa sababu hii ina kaharufu kake, lakini ni nzuri. Nimetiania hii nayo nitaka nijifunze niinywe. Jana mke wangu ananiambia, Mashuraim, wewe unakunywa kwani wewe mgonjwa wa figo? Nikamwambia unataka mpaka niwe mgonjwa? Kwa sababu inatoa sumu, ina maana zikisafishika yatokea ya Mungu tu kama hakuna ajali, lakini umri wangu utakuwa mrefu kwa sababu najiwekea kinga mapema. Ina maana nasafisha figo zangu kupitia hizi dawa, sisubiri nianze kuumwa, kwa sababu yale yalowasababisha watu kupata maradhi ya figo, umenielewa vizuri, na sisi tunayadiriki. Kuna baadhi ya dawa mtu anakunywa hii dawa si mchezo, mpaka nasikia figo kama zinataka kung'oka, kudadadeki na kudadadeki, mtu anatia na anazisikia zinavyouma. Hii ni hatari, si ndio madawa ya chango mtu ana hatari, bila dawa bila ujuzi. Sasa nataka kukuambieni hivi, lakini mpaka muombe. Siku unapoona dawa inatengenezwa, omba kijiko kimoja unywe. Mnakimbilia majira damu tu, kwa sababu wengi mmejaa malaria na UTI au vipi? Hiyo peke yake ndo mnaiona. Nyie mnaonaga mimi ufikiri nachezea ile dawa ya sukari kutafuna. Ile inatoa sumu mpaka ya nyoka. Ile natafunaga kila ukija mzizi lazima lile kifungu kizima. Hiyo nitairudia baadaye. Kwa hiyo hizi dawa hizi, kama una akili za sawa sawa, ungeomba au ungezinunua kabisa kwa shekhe, ukampelekea mumeo, ukampelekea mkeo, ukampelekea mamako, babako, ukawapelekea wadogo zako na ndugu zako. Jamani, nakwambieni hichi kithamani cha hizi dawa mfano wake haifanani na kwenda kupanga foleni dalisisi. Wengine hatuna bima, takufa kwa umaskini. Mmenielewa eh? Ndio nishamaliza, sirudii. Maanake hapa kuna usangwini, hata ukisema jambo la faida mtu unaweza ukampelekea chakula mpaka mdomoni, hali mpaka umfungue mdomo. Ah, mambo gani hayo? Mmenielewa? Nakuja take two.
Take two, hakuna kitu cha hatari sana kama diabetes. Tena hizi dawa za figo hizi zinatibu mpaka kidney stone, figo yenye mawe. Juzi nimepigiwa simu kutoka Zanzibari, mtu mmoja kanipigia ambia ananishukuru na sijui kwa nini sijamrekodi, na hata ningemrekodi singeweza kutoa kwenye media. Anasema alichukua dawa kwa ajili ya mawe katika figo, ameenda kupima yameisha mawe yote. Nilifurahi sana kwa sababu ni juhudi yangu hii. Maradhi mengine ambayo ni hatari kwa nowadays, kwa siku hizi, maradhi ya sukari. Sukari inayopata wanawake, inapata wanaume. Kuna kiungo kinaitwa kongosho, Hicho kikifa, kikijaa sumu, kinashindwa kubalansi sukari. Kwa hiyo ndo maana kuna matatizo, mtu anaishiwa nguvu, sukari imeshuka, ndo pressure imeteremka, mpaka apate vitu vya insulin, mchunga, sijui ubuyu, kuibusti au inapanda mpaka juu mpaka anatokwa na majasho, apate vitu vya kuishusha sukari kwa haraka sana. Vyakula vyake vya kuchagua. Ukipatwa hivi sasa sukari, unajua sukari ikishapatikana saa nyingine ina shida, inaweza isikae sawa. Sasa kongosho ikiwa imefeli, nisikilizeni kwa umakini. Manake sisi kuna vitu vingi tunavitumia vinatuletea sukari. Sawa? Ni vyakula tu. Vyakula tu ambayo ni hatari kwetu. Sasa ile kongosho inafanya kazi. Sasa lazima utoe sumu kwenye kongosho, ndo lile karoti poli letu. Ndo mnaonaga mimi nikizungumza kwenye television naonyesha kula kabisa, sio hivyo? Naendaga kwenye friji la mashureni pale, mmeziweka zimepoa vizuri, mmezimenya, basi naila. Angalia kwanza maajabu yake. Ni dawa ambayo haina uchungu. Dawa yenyewe ni hii hapa tulivyoikagua. Angalia watu wa sukari tukiwapa, wanaitaga ushuhuda waleti, si wanaleta? Sasa wewe unaipata hata haijawekwa na viungo vyake. Inatengenezwa pale, hata kuchota kakikombe kwamba nisafishe hizi kongosho zangu angalau na mimi kama itakuja kwa umri, nikifika umri huo nisipatwe na maradhi ya sukari. Kwani hakuna wazee ambao hawana sukari? Basi sukari tunaitaga ni ugonjwa wa matajiri. We maskini si utakufa tu. Vyakula vya kuchagua utaviweza wapi? Sukari ni tena ikiingia kwenye mifupa unakuwa kama mgonjwa wa VVU. Nakonda kweli kweli, na watu wanaondoka kwa sababu ya sukari. Niseme kitu kimoja cha bure, tusiwe na ujinga huo. Ukiona shekhe anazikata mida uombe. Hizi ni tiba lishe, hazina side effect kwamba ni kila bila maradhi. Hapana, hivi vyakula hivi. Chukua mzizi wako, fyonza vizuri, jisafishe, kwa sababu tayari kongosho yako ishabeba vimelea vingi. Usisubiri mpaka ukaumwa. Na yule ambaye ashaumwa, dawa ni hii, achukue hii. Na hata yule ambaye hajaumwa achukue kwa ajili ya familia nzima. Jambo jingine, usisubiri mpaka uumwe. Jambo jingine muhimu sana, usisubiri mpaka uumwe. Na ukishaumwa, hii ni tatizo jamani, madonda ya tumbo. Na madonda ya tumbo yanasababishwa na visababishi vingi ambavyo na wewe unajisababishia kila kukicha. Hasira, anger is ruse, hasira hasara. Kushinda njaa, njaa we neutral. Saa nyingine umefanya ubaili, saa nyingine huna kitu, saa nyingine mzigo haujatoka. Sawa eh? Jengine, kwa sababu ya TikTok kulala saa 8 za usiku kama umetumwa, ulali kila siku we saa 6, saa 7 kama mchawi. Ukija ukazini umekaa sinzia sinzia tena, si bora ungesinzia hiyo. We vipi? Sasa mwanamke akisinzia noma, hamna semaje? Weka mfushe na watabaua Unasemaje? Bwana usishtue hivyo, usipendi mimi. Shehe akikukuta kichwa kinaniuma, huumwi kichwa. Umekesha na vikatuni, unaathiri afya yako. Usingizi ni tiba ya mwili. Kenge we. Sawa eh? Sasa umejisababisha Ulcers. Hizi dawa zikitengenezwa usinywe, uombe. Unaweza ukanywa hata kama hauumwi na alsa, inatibu. Amradhu batnia fil mi'da majmua albutuni. Huyu ni mkombozi. Hata yule asokuwa na madonda, hizi dawa achukue aweke nyumbani dhidi ya familia yake. Tumenielewa vizuri eh? Kwa hiyo pia kesi ya madonda sasa ni kuongezee, kwa sababu ukishakuwa na madonda yako tutakuletea maradhi ya aibu yale ya mgoro, ya bawasiri, na hilo ni janga. Matatizo mengine ya hatari, tunaona watu kupayuka payuka kwa sababu ya majini. Kinga ni bora kuliko tiba. Wale wenye majini hawajaomba, na tunakutana nayo sana. Ukichukua dawa zako hizi tatu, hii ya kunywa, hii ya kufukiza, hii ya kupaka. Hasa wafanyakazi wa humu ndani utafikiri wameagana na majini. Wao haya masaji hayawahusu. Ukiona kaichukua aenda uza. Nyie ubaili utakuweni, lakini takiwa kila mmoja ndo awe mteja wa mwanzo wa shekhe, ana kachupa kamoja kamoja nyumbani. Hizi ni silaha. Warogaji wapo wamejaa. Sasa ukishakuwa na vitu kama hivi mara moja moja unajifukiza, alafu nikwambie nuksi zinakunasa, nuksi zimetupwa humu barabarani zinakunasa. Sasa ukishatoka barabarani umekutana na macho mengi na nuksi nyingi, ukirudi nyumbani jisafishe one time phew. Tumeshafahamu vizuri. Ukishajisafisha kesho we mpya, mwezi mzima hata kujifukiza hujajifukiza. Ndio maana unaona unachokipata hakitoshi, kila siku unachemka. Yani wewe na anayefanya kazi na asofanya kazi, yani mko sawa. Tena saa nyingine ambaye hafanyi kazi miguu juu tu anakushinda na yupo mtaani tu, lakini unapewa. Ukitizama wenzio hizo tenge wanazovaa, hayo mabaibui wanayovaa, hizo simu zao, mpaka unaanza kuuliza ni umuumu au shoga au kuna nyuma ya pazia. Unaanza kupata fikra fikra, hakuna chochote, umuumu. Ukiona mwenzio mara akamfusha mtu, nani anafusha? Ah, Rahma kaingia. Unaona kama ajinga vile. Yaani ni kujipa tabu uje kufia humo ndani, kujitoa mikosi. Sasa kule nyumbani hawafiki hapa, unachukulia wewe ufikiri shekhe ni mjinga eh? Akipiga kelele watu kuja kuchukua na watu wanachukua. Ndo hawa wateja wanaokuja hapa wametoa nuksi, the end wanawake wenzenu wanakuja na vigari vyao. Wewe hata na baskeli huji nayo. Si nuksi. Hizi basi wanasema kwenye miti mingi hakuna wajenzi shekhe. Hizi unazichukulia poa kwa sababu umetumwa Kariakoo, umezichanganya wewe, umezipeki, sasa usubiria ziuzwe tupate hela. Ala, mimi mtengenezaji naziamini, nazitumia wallahi every day. Mara ngapi mnanifusha mimi? Haya nina majini sasa. Shekhe, tokea lini na majini? Unakuta nafusha. Nenda kule ndani kwa mamangu utakuta kila sampo ya dawa anayo. Mpaka saa nyingine nataka kuuzia watu, hebu kaulize kwa bibi kuna dawa hakuna. Nenda pale kwa mashurem, kwa ukote ukienda huko unakuta. Lakini we Sheikh Sangwi ni we mwamba. Kwa hiyo hata watu waliokuwa ndani ya online usisubiri kuumwa. Hizi zinatumiwa mafuta ya baraka ya kismati safi kabisa. Mimi ni mzee wa dua bwana. Napigaga dua zangu afu napaka na hivi vitu. Afu juu unajipigia na perfume zangu hata unjui. Ukija na macho yako ya hasadi yanakauka umo umo. Yanakauka umo umo. Ukikaa kidogo ukuta mzigo umeingia. Na ili ujijue una hasadi, si ujiangalie huko ukipanda kwa dadala. Hebu sogea we dada. We kaka. Alafu unasema konda kisirani, hata si kisirani, ni wewe una minuksi yako. Ushalipa afu unaambia wewe toa nauli. Si nshako. Saa ngapi umenipa wewe? Mshako. Basi nyamaza, kausha basi. Ukija hapa sina tarale. Yaani konda kanitibua. Kanchoma roho, yani chef chef.
Ukija hapa unakutana na kodongo zinawashiana. Kisu changu. Nasema jamani. Ndio nasikia tu iwe havivi na bibi kabisa chui napa. Kumbe una minuksi. Minuksi hiyo. Zamani nasema kaoge maji ya bahari. Mwisho sheka nchunuku. Kaamka vibaya, kaamka vibaya, umepigwa vipapai wallahi. Wewe ukija, wewe unaenda kafungue kule basi, umeshanielewa hujanielewa? Leo kaamka vibaya, lakini anacheka na wengine. Unaonekana kama kihuyu unaendaenda tu kama mbio. Nuksi. Pengine urembo wako umekuhusudu. Make huna siri we. Utaniweza kama mie mtoto, umeniona? Subiri. Unajiona mzuri mwenyewe. Kila ukitoka, mtoto una mguu. Mguu gani? Guu la bia hilo. Huwezi kusema hata soda mshenzi mmoja. Mguu. Sasa ushaambiwa unashepa basi ukitembea unabinuka. Hatari. Mtu mwenye macho mabaya mdada tu. Na kuona mtoto akisambaa unapauka. Unapauka. Kila unapopita we ndo mnyonge. Unaenda kumuuliza tu mtu, naomba funguo. Unasemaje? Naomba funguo. Kwani ugomvi? Si useme sasa usikiwe. Umeona? Haya. Upumui. Hizi hapa. Matatizo mengine kwa sababu ya stress, hasira, magomvi, cholesterol, mnapata matatizo ya moyo. Ukipanda hizi ngazi mpaka hapa juu hata hujakimbizwa. Ukija cha mwanzo hizi ngazi mwaka huu tutakufa. Hizi ngazi za kufa. Anapanda kodongo hata hahemi, au unamwona kuku yule hatoki jasho. Wewe ukipanda sasa kila siku watu waje haraka haraka, wewe wa mwisho. Wewe wa mwisho. Kila ukipanda ukija cha mwanzo. Cha mwanzo. Ukiingia ofisini, yani akili yako naenda kukaa wapi? Yani umeitwa ofisini, unatafuta naenda kukaa wapi? Yani moja kwa moja utafuta pa kwenda kukaa. Na kama ni kusimama, kila aloingia leo ofisini, kama kila aloingia ofisini, Faizi tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo. Mmemwona Faizi vile alivyosimama? Mmemwona Faizi alivyosimama? Umezingua. Hivyo alivyosimama hivi. Basi kila anayesimama hivi au mgonjwa anayesimama hivi, angalia ofisini uone wagonjwa walivyokuwa wengi. Anayesimama hivi huyo ndo mzima, huyo ndo mzima. Kila anayekuja atafute pa kuegamia, tena share maliza. Yaani dakika 10 azishi, mwingine unamkuta anakaa chini tayari kashaka. Hizi faini hizi huwa hazimkosagi hizi za kukaa. Unaona unateswa kwa sababu afya yako mgogoro. Ushaanza kuwa na moyo mgonjwa. Sasa nitakuzindua. Maskini hunywi maji, halafu ukinywa maji unakunywa baridi, moyo unapiga na maji barafu. Una hatari kweli we, una hatari. Alafu siku mbili tatu, mkono huu una ganzi. Yaani ndo dalili za kupoza hivyo. Kwa hiyo wengi mmetonesha mioyo yenu, na hili ni tatizo kubwa. Chengine hamfanyi diet, hasa mwanamke ana reserve kubwa. Wazungu wasema a reserve never goes bad. Leo uzungu mwanzo mwisho. Akiba si haiozi, ukila chakula kinaenda sehemu tatu. Grama iko hapa, usitabasamu tabasamu. Mi mwalimu wa Kiingereza bana.
Nilikuwa nasomesha Kiingereza mimi. Hamna usangwini hapa. Tumeelewana vizuri? Sasa chakula sehemu ya mwanzo kinachambuliwa fawaida zote, kinapelekwa uani. Sehemu ya pili kinaenda sehemu ya energy, kutia nguvu. Ndio maana chakula ni uhai. Kwa nimelegea mwanangu nilipopata kitonge, bwana nilikuwa nataka kufa bwana, nilikuwa na ubao hatari, nilikuwa naondoka hivi. Ndio maana utakuta watu mchana hawajala, shehe hajatoa hela kula. Kidogo tu sikie, shehe sijapata hela yangu ya kula, sijapata. Yaani jicho juu. Umtajie mtu biasina haja kupa, we nipe hela yangu. Ugomvi. Ugomvi. Atakatie mafuta. Sehemu ya tatu ni reserve. Inakuja akiba ambayo inakuwa kwenye titi kwa mwanaume moja, ambayo inakuwa chini ya moyo, lakini kwa mwanamke matiti yote, alafu yanakuwa mfumo wa cholesterol wa mafuta. Sasa unasindika kile chakula mwaka mzima, kila ukila lazima uweke akiba, kila ukila, mwisho unakuta mafuta yanakuwa mengi, yanauzunguka moyo. Yakishauzunguka moyo, moyo ukipiga kwa kasi, kwa nguvu, haurudi pale pale, unatanuka. Moyo ukishaanza kutanuka, cha mwanzo unakuwa na roho inaenda mbio, maganzi maganzi kwenye nerves, kwenye mishipa. Lakini ukienda safari unachoka haraka, ukipanda sehemu halafu unahemea juu, ukitanuka zaidi unaanza kukohoa, pressure inakuwepo, unakuwa na shinikizo la damu, mwisho unapata kiharusi. Watu wote wenye viharusi asili yao ni pressure. Vyakula vinavyofaa kama vitunguu, amdalasini, mchaichai, hizi ni tiba za moyo, zimetengenezwa humu. Kuna mbegu ya aliamza amla, tunda la India, linatibu moyo. Ukienda pale chini ofisini kwangu utakuta hizi kopo hizi mbili. Unakuta saa nyingine nakoroga hii, saa nyingine nakoroga hii. Kila nikikaa baada ya wiki kadhaa unakuta nakoroga kidogo na kunywa, safi. Najua moyo wangu usije ukashindwa, na mimi mtabibu. Kwa hiyo ukiona zinapotengenezwa omba, usichukue hivi hivi. Ukichukua hivi hivi utakuwa mwizi. Shekhe, naomba kijiko kimoja nisafishe na mimi. Unaulea moyo wako. Na wale waliokuwepo online, usisubiri tatizo likupate, unaweza ukatumia hizi dawa na kadhalika. Wadada, nikupeni faida moja. Poleni kwa hili, lakini lazima nikusaidieni. Kuna damu zinawapata wanawake za aina nyingi. Kuna mutanafisun ay nifasun, kuna wilada, lakini kuna haidh, kuna damu ya juting ya period. Period ilokuwa safi ni siku 3 au siku 5, kwa zaidi ni mwisho siku 7. Ukiwa unapata mpaka siku 15, wewe una tatizo kubwa. Lakini pia ukiwa unarudia kwa mwezi mara 2 mara 3, hiyo ni problem, ushakwisha. Sasa zile periodi zinazozidi zinaitwa istihadha za ugonjwa, na zile za ugonjwa ziko magonjwa ya aina tatu ya hedhi. Kuna ya mwanzo inaitwa raqdhatun minashaitani, damu inayotoka kwa sababu ya masi za maibilisi, anakalia uterus ile, alafu unakuta damu hazikatiki. Hilo la kwanza. Hedhi ya pili ni hatari. Hedhi ya pili ni damu zile oval system zile zikiwa zimeziba, zina shida. Kwa hiyo hii inakuwa ni in hormone balance. Unamkuta mtu anakwenda period na maumivu chini ya kitomvu, tumbo linamuuma na raha, jasho, joto. Hii hormone balance inasumbua sana. Lakini pia period ya tatu ni hatari zaidi. Hii ni introduction ya saratani, ni introduction ya cancer, na hii hedhi hii inatokamana na fibroids, inatokamana na mayoma, mauvimbe ya tumbo. Na uvimbe wa tumbo unakuja miongoni mwayo mambo mengi yanasababisha, hata tartibul haml, plani baadhi si salama za uzazi, baadhi si zote, zinaweza zikamsababisha mtu akawa na mayoma, the end yakamletea saratani.
Na sehemu kama hizi za kinena kuwa ngumu, na akigusa anasikia. Ukifikia mayoma, yani limekuwa vimbe kubwa kama jagi, ndio itakiwa afanyiwe upasuaji. Sasa hii anakuta muda wote anatokwa na kalenda bila mpangilio, hii zinamsababisha kupata maradhi ya saratani hatari. Sasa ikiwa ni ile periodi ya mashetani, ikiwa ni ile dawa yake ni yale maji ya marashi ya maiti tu, chupa 6, 3 anakunywa, 3 anaoga huko, basi sawa. Lakini ikiwa ni ile ya ovary hormone balance, sawa, au ni hiyo ya introduction ya saratani, hizi dawa hizi zinamsafisha mara moja, zinaingia mpaka kwenye kizazi. Na bahati nzuri hata kama kizazi kimeshuka, maanake kinakuwa kinauma, inakivuta kinapanda. Maana kuna mwingine mpaka apeleke kwa mkandaji kizazi. Pia wanawake itakiwa ujue kukanda kizazi, sio mpaka uende kwa mkandaji. Lazima mjue, wanawake wa leo wa shamba hata ukunga hawajui. Lazima ujue kukanda kizazi. Kuna watu wanajua mpaka kukigeuza kizazi. Sasa kama hamjui, ili kisipokee mtoto, na anajua kukirudisha kizazi. Na saa nyingine kizazi chako kimegeuka, upati mtoto, kitakiwa kikandwe kidogo tu, uko sehemu ya tiba, lakini dokta fake hujui chochote. Swali ala nabii. Sasa ndio upo kwa Dokta Sheikh Othman. Mimi nikiamua kuchambua uzazi wa wanawake mtanipa siku nzima. Siku njoeni na madaftari, mtapata faida nyingi sana. Mjijue angalau faida yenu, mtapata saratani. Nikatolewe kizazi, hii hatari sasa. Hatari gani? Sasa in hormone balance na mayoma, hii dawa inaitwa mpingi. Mpingi si mchezo, ambao ndani yake ni dawa inaitwa Atikun, lakini kuna hii mamlua ambao ndani yake kuna aloe vera, shubiri. Inaondosha uvimbe shubiri zilizochanganywa na shubiri dukhani na shubiri ya kawaida kama abyad kama hizi, lakini pia hii muliat sahal. Hizi dawa hizi si lazima uwe na nini na mavimbe, lakini kizazi chenu kishaanza kupata affect nyingi. Ndio maana kuna baadhi kizazi kinaniuma, eti wewe kizazi kinakuuma afu unakaa hivi hivi ndio lishaisha hivyo hivyo. Hebu acheni huo uswahili huo. Usisubiri kuumwa, jifanyie check up. Na mimi ni tabibu, mimi si dokta, tabibu. Maana ya dokta hawezi kufanyia tiba mpaka akuingize kwenye mashine, akupime ultrasound, scan. Lakini tabibu ukimwambia kitu tu anakuzidishia, awe tatizo lako ni 1 2 3 4. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo sasa hizi ukiona zinatengenezwa usichukue, niombe. Halafu hii ya hormone balance wengi napata. Hii ya hormone balance nitakuelezeni dawa yake. Nayo dawa hata yule mtu ambaye yani zile damu hazikatiki, yani hata kama anaharisha damu dakika hiyo hiyo inaacha. Nilihitaja Ijumaa, lakini wacha nitakuzindushieni mwanze kunywa dawa hiyo. Nimalizie dawa mbili za mwisho maana nishachoka sasa. Dawa nyingine, mifupa ina tabia ya kusagika. Kitaalamu huita arthritis. Kama vile ninavyokaa pale ofisini kwangu, Shekhe, hichi kiti nilinunua mwanzo, sawa? Hichi kiti hichi, jambo la mwanzo kina jeki hapa. Umeona? Kisha kwa juu, sawa? Hichi kiti hichi kifupi kina jeki ya kupanda na kushuka, lakini hichi kiti kitaalamu kinakuwa kina spiringi, umeniona? Hichi kiti kwenye VX yangu, kwenye VX unajua mtu akikaa hivi kama kwenye madawati shuleni hawezi kuumwa kwa sababu hakalii makalio yake. Lakini mtu akikaa hivi itakiwa kipatikane kitu cha kumpushi mgongo hivi. Sasa huu mgongo huwa unajaa maji kwa kukaa sana. Watu wa maofisini wanaumia sana. Lakini pia kiti hichi nilivyokichukua nikaona kina athari. Usisubiri kuumwa, nkaacha kiti hichi nikanunua kiti cha milioni 2 kile pale ofisini, milioni 2. Ni kiti ambacho ile springi yake inaruhusu afu inapushi. Sio kwa ajili ya raha kile kiti kile. Kwa sababu kazi zangu ni za kukaa hapa Buguruni, nishakaa miaka 8 mpaka sasa hivi.
Ina maana ningekuwa siko makini, ingekuwa mimi mgonjwa na kutafuta kwangu pesa lazima nikae. Kama mimi nitaumia ni viti labda vya msikitini vile, lakini kwa sababu nakaa saa, umenielewa vizuri? Sasa pia nyinyi wait. Wait. Njoo mtoto hapa, njoo, njoo, njoo Rahma. Umeona? Njoo Rahma. Unaona mtoto kama huyu. Huyu si mkubwa wa mwili, lakini unaweza ukakuta miguu yake, magoti yake hayawezi kubeba uzito wake. Kwa hiyo pia weight inasababisha magoti kusagika mpaka hii sahani ikaoza kabisa, ukaambiwa imeoza, labda upasuliwe yawekwe ya plastiki, unakuta miguu inauma sana. Naanza kakae mama, ina maana skeleton zako, mifupa yako haiwezi kubeba nyama zako. Na unajua binadamu kizito kwake ni nini? Nitakwambieni kitu mtashangaa. Niseme nisiseme? Unaweza ukamkuta Mama Idi na Halima, Halima mzito kuliko Mama Idi. Swallu ala nabii. Mtu hawi mzito kwa unene, mifupa. Mifupa ndo inakuwa mizito. Pimeni kilo siku moja mtashangaa. Kumbe fulani ni box, yani ndo inavyokuaga hivyo. Sasa unamkuta mtu, mbona mifupa inaniuma sana, kwa sababu mizito. Sasa inasagika na ule uoto ule, ile glisi kama ni chache, hilo ndo tatizo. Ndio maana unamkuta kuna mtu akiamka unasikia koko, koko, koko. Ndio maana yule binti yule Lina namwambiaga kanitafutie kongolo, si mjinga mimi. Mara nyingine naagiza nipikieni mabamia, si mjinga, usibiri umwe. Kuna mti unaitwa mtamba, shimari, tumevitia umu. Kuna shairi na zeiti zaituni tumevitia umu. Hizi zinasababisha kutia glisi nyingi sana kwenye mifupa. Hizi hapa nazinywa mimi hizi, nazinywa. Na hii nayo ni kusugua kama ushakuwa mwathirika. Kwa hiyo dawa hizi ukiona zinatengenezwa, usisubiri mpaka uumwe, ongezea glisi. Angalia gari zangu hizi, napeleka kawoshi, si mnaonaga na waita watu wa glisi. Usisubiri mpaka bearing ikauke, shekhe, unaharibu. Unaharibu. Gari inakanyaga saa nyingine maji machafu yanaingia na mchanga kwenye glisi, kwenye bearing zile, unakuta profela ishashuka chini kwa sababu imekauka. Lakini gari ishatoka kaoshi, washaosha vyuma vyote vishatolewa glisi, unamuita mtu wa glisi, kuna nipo mle afungue, tia glisi, tia glisi, hiyo gari hauwezi kununua spare kwa haraka. Basi mfumo wa gari ndio mfumo wenu. Haya matumizi ya glisi yanatumika sehemu nyingi mpaka zinakauka zinaisha. Sasa itakiwa ule vyakula vinavyosababisha, lakini pia unatumia vidawa kama hivi. Leo tunatengeneza nini? Idhama. Unajua thamani ya parachichi wewe, avocado. Basi shekhe, hii vipi? Naomba na mimi. Wewe unashuhudia tu watu wanapona na kati wewe mgonjwa kamili. Siku mbili tatu umeshalala huko nyumbani, unasikia fulani bwana anaumwa, haji siku hizi kazini. Anaumwa. Sasa wewe ukiumwa unakimbilia wapi? Si ndio hapa? Itakiwa hapa ndo ujadiliwe. Ushamuona, ushai kumuona shehe kashindwa ugonjwa hapa? Kuna ugonjwa wa tibu hapa? Hebu sema. Watu wa saratani wanaumwa, ushindwe kutibiwa wewe viguu vyako tu, haiwezekani. Na kujiongeza kuko ndani yake. Kwa hiyo waliokuwa online bila kuumwa unaweza ukatumia hizi dawa. Na sisi dawa ya mwisho siitolei maelezo, yenyewe tu ukiitaja kidogo washaielewa. Dawa ya mwisho kina baba kuila, hii ni muhimu sana. Haya matatizo msisubiri ya kupateni, tumia hii dawa. Lakini pia na nyingine inaitwa Alqawiyu, inatumika kwa wote, malaria na nini, mnaweza mkajitumia kwa ajili ya kujiwekeni afya yenu vizuri. Dawa kama hii tulivyofanyia tafiti maradhi 50, maradhi 50 inasaidia. Sasa la mwisho la kutisha, la mwisho la kutisha, mara nyingi wababa wengi wanapatwa na tezi dume. Hii inaleta prostate cancer siku za usoni. Mmeona mzee wetu tulikuwa tunaomba Mungu, kila anayekuja, vipi mzee, yuko sawa? Ameenda kufanyiwa operation, mkojo umeziba, tezi imekuwa hivi, hatari sana yale maradhi yakikukuta. Sasa nikwambieni tena, nikushushueni, hizi dawa pale chini mnazikuta mzikuti? Wewe ufikiri shekhe anakunywa mbovu? Mimi mbovu na wakati mimi kijana bwana, labda mbovu uwe wewe. Hizi nazinywa Kwa sababu wanaume wote, wanawake wote wana chango na wanaume wote wana ngiri. Kuna ngiri ya juu, kuna ngiri ya chini, na huwezi kujijua, inashuka ghafla tu, vup, ndo lile busha kama kichwa cha ng'ombe hilo limekushuka. Ikipita skeni ya inalia huku, ala, mambo gani haya? Ukisogeza kiti, ala, umeona? Ndio unaona wale washenzi wale, Mungu awahifadhi awaongeze, wanajambisha zile, acha mambo yako, wapata tabu. Ipite gari, maradhi hayo. Unaishi ana mdadi, ana mdadi, mdadi wa nini? Mvua ikinyesha hatari, busha usilione hivi hivi. Mvua ikinyesha, Allahu Akbar, unasikia panya, ambia watoto kuna panya analia, nawe mchungulieni huko chini, sijui kaenda wapi. Hebu achana na huyo panya, ondoka. Kumbe panya yupo huko. Tunateseka. Unabakia tu mbu ndo kasababisha, washanipiga kitu. Sawa eh? Hapana. Sasa ukinywa vitu kama hivi vinakausha ile mishipa. Usisubiri sheli kushuke. Kulikuwa zamani wakati niko fundi, kuna konda. Umri wangu mimi mkubwa, yani enzi hizo hata Bilali ni mkubwa wa umri wake. Maana nilikuwa mimi mdogo. Kama wakati nafanya wiring nipo kama Shuraimu. Mimi niko garage, yeye ni konda. Kama Shuraimu ongeze kidogo umri. Basi yule bwana ni konda, tunamtengenezea siku kaja mshipa umemshuka ghafla, huku anaendelea na ukonda. Bonge la dude, kijana mdogo. Kijana mdogo umemshuka. Mimi kuna baadhi ya wanangu wamezaliwa ikawatokea kule nyuma kule. Hii kitu ipo, umshipa upo. Sasa usisubiri shekhe haya majanga yakukute. Ukiwaona wale wazee wanaokuja bana na mshipa huo, wewe si hujaona, ungeona ungekimbia wewe. Hey, kumbe ndio unakuaga hivi. Ndio maana unamkuta mwenzio na msuli. Usisemeseme tu mimi sivai msuli, acha hizo habari bwana. Acha hizo habari. Sasa ikikukuta ile ni janga. Sasa mkimkuta shekhe ameweka dawa zake kama hizi, unatoa toa macho, za nini hizi? Si tiba. Kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo mabwana, mkiona hizi zinatengenezwa, usile sile hivi, kwanza njoo uniombe. Na watu mliokuwepo ndani ya online, kwa kumalizia, dawa ni hizi hapa, lakini tunazo dawa nyingi kwa kweli. Nimeleta kama sample na nimeleta kirafiki kwa niaba ya kuziuza, mzipende zikusaidieni, lakini tunaziuza kwa njia nyingi, lakini hapa nimezisema kama wanafamilia. Ukiona zina haja huko Marekani bwana, una uwezo wa kuchukua zote, zichukua, toa na sadaka, hazina athari. Utabarikiwa na utaona mkono wetu kwa uwezo wa Allah. Alafu ukiona zimefanza vizuri, tutangaze, mwambie na jirani yako, Sheikh Othman ana dawa nzuri, ndiyo fani yake kwa sasa. Tumefahamiana vizuri eh? Mimi nishakumalizieni na nyie, siendelei tena, ila nasema mnaona nyingi hatujazitaja. Kwa hiyo kila mtu anavyoona sehemu kuna pancha pancha, njoo tuongee kwa herufi kubwa, mpone bifadhlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin.